Mtazamaji wa Jimbo Langu, karibu katika kipindi hiki kinachokukutanisha na wabunge kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na awamu hii Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likiendelea na vikao vyake vya bajeti hapa Dodoma, tunaendelea kukuletea wabunge mbalimbali ili kufahamu ni kwa namna gani wanafuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika majimbo yao. Je, yale ambayo yaliahidiwa kwa mwaka 2020 mpaka 2025, sasa takriban miaka minne baadaye, hatua ipi imefikiwa na changamoto ni zipi? Karibu sana. Mimi ni Flora Mwano na leo tunaenda Sengerema, tunakutana na mbunge wa Sengerema Mheshimiwa Hamis Tabasamu. Karibu sana katika jimbo langu.
Naam. Asante, asante dadangu Flora.
Karibu sana.
Ndio,
Kuna mengi ambayo tunafahamu Sengerema, tukizungumzia tunawazungumzia wakulima.
ndio,
Sengerema kuna wafugaji, kuna wavuvi, lakini kuna madini na mambo mengi ambayo yanachechemua uchumi. Lakini miundombinu pia tunafahamu kwamba ni mradi mkubwa wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi unaendelea hivi sasa.
ndio.
Utazungumzia hayo baadaye. Tuanze kwa ujumla, katika hii miaka minne ni kipi ambacho unajivunia kwa wanasengerema kwamba serikali ya CCM imefanya?
Katika hii miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwamba mambo mengi yamefanyika katika jimbo la Sengerema, na hususan miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo imefanyika, tuseme haijawahi kutokea tokea uhuru. Yaani vilivyofanyika sasa hivi katika huu muda mfupi, yaani vina combine karibu miaka, tuseme miaka 55 toka Sengerema, yani toka Tanzania tumepata uhuru.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na hali hiyo inamaanisha kwamba wananchi wenyewe wanashangaa kama serikali ingekuwa inachukua uamuzi huu wa kupeleka miradi ya maendeleo kwa wananchi katika bajeti zote, basi Tanzania ingekuwa mbali sana, hususan katika sisi wilaya yetu ya Sengerema, katika jimbo la Sengerema tungekuwa mbali. Kwa nini nakueleza hivyo? Ni kwamba kwa mfano katika miradi ya elimu, sisi Sengerema katika miradi ya elimu tumepokea pesa nyingi sana za miradi ya elimu. Karibu tuseme tumepokea takriban pesa zinazofikia karibu bilioni kama 9 za elimu toka mimi nimeingia kuwa mbunge. Tumepokea miradi ya kujenga madarasa mapya, tumepokea miradi ya kujenga maboma yaliyokuwepo ya awali tukayakamilisha, na sasa hivi tunavyozungumza tumepokea pesa tena za kujenga maboma mapya.
Mkayakamilisha.
Yako maboma ambayo yalikuwa yanakwenda kumaliziwa, maboma ya sekondari kama 17, sekondari mpya 17 ambazo hizo mimi nimejenga kwa wakati wangu. Katika hizo sekondari 17 tuna ujenzi wa sekondari 24 mpya, lakini katika hizo 24, 17 zimepata pesa bilioni 1.6, bilioni 1.6 na kama milioni 40 hizo tumepata. Lakini hivi tunavyozungumza, pamoja na kupata miradi hiyo ya elimu ya msingi na sekondari, lakini tumepata shule, ujenzi wa shule mpya za sekondari, shule 3 mpya, lakini tumepata pesa za kujenga shule 4 mpya za msingi. Hili ni jambo ambalo lina mapinduzi makubwa. Mimi na vijiji kama 73, katika vijiji 73, 71 hivi ambavyo tulivyoona katika jimbo la Sengerema, kijiji kimoja tu ambacho hakina shule na chenyewe hicho kijiji kinaitwa kijiji cha Nyakato, kata Tabaruka, na chenyewe tayari pesa zimeshapatikana milioni 500 kwa ajili ya kujenga hiyo shule. Nafikiri wiki hii pesa zitakwenda. Kwa hiyo kwenye swala la elimu tuko vizuri, lakini kwenye swala la afya pia, swala la afya tumepokea pesa nyingi sana za ujenzi wa vituo vya afya na ujenzi wa hospitali. Kwa takriban tumepokea pesa karibu kama bilioni kama 7. Kwa hiyo tuna ujenzi wa hospitali mpya ya wilaya Mwabaruhi. Hiyo hospitali ya wilaya tumepokea karibu bilioni 3.6. Lakini tumepokea pesa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha Kanyerere, milioni 500 tumepokea kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha Ngoma Butimba Chifufu. Tumepokea pesa kwa ajili ya ujenzi wa kituo kurekebisha vituo vitatu vipya.
Vituo vitatu vya zamani zaidi ya shilingi milioni kama 200 200 ya marekebisho.
Naam.
Kituo cha Kagunga tumepokea, kituo cha Katunguru tumepokea, kituo cha Sengerema. Ni mapinduzi makubwa sana. Lakini tumepokea pesa ya kituo kipya cha kata ya Nyamazugo shilingi milioni 500 kinajengwa Kijuka. Kwa tunakwenda vizuri sana.
Na hivi vyote vinatarajiwa kukamilika wakati gani?
Na vyote kuna tayari viwili vimeshakamilika vinasubiri vifaa tiba, na kimoja ndio hicho kinakwenda kumalizia sasa hivi, wanamaliza majengo yake. Kwa tunakwenda vizuri na vifaa tiba tumepata pesa ya vifaa tiba kama bilioni 1.2, na pesa zimetangazwa, vifaa tiba vimetangazwa kwa ajili ya hospitali nani, kituo cha afya cha Kanyerere, kituo cha afya cha Ngoma Butimba na hospitali yetu ya wilaya hiyo mpya Sengerema.
Kwa hivi vinatosheleza au mna mahitaji zaidi kwa Sengerema?
Bado tuna mahitaji zaidi, lakini kuna vituo vingine tunajengewa. Kituo kimoja kitajengwa Nyanta Kubwa na kuna kituo kimoja kinajengwa na halmashauri yenyewe kata ya Kahumulo, kituo cha kama yani kwa mujibu wa Wizara ya Afya na kupitia TAMISEMI, vituo vinavyojengwa tu Sengerema peke yake vipya vitakuwa ni vituo 7 vipya, yani nje ya vituo vitatu nilivyo vikuta kabla ya ukarabati. Lakini tunakwenda vizuri. Swala la barabara pia tunakwenda vizuri sana kwenye swala la miundombinu. Miundombinu ya barabara ni kwamba tumepandisha hadhi barabara kama 4 mpya. Kuna barabara ya Sengerema Chifufu kilomita 43 na tayari imeshatengewa pesa milioni 500 inajengwa, tunasubiri mvua tu. Kuna barabara ya Nyitundu inakwenda mpaka Nyamatongo Karumo imeshatengewa milioni 500. Kuna barabara ambayo tumepandisha hadhi nyingine ya tatu ni barabara ya Sima inakwenda Sima Tunyenye Isole kwenda Buyagu, na yenyewe imetengewa pesa milioni 500, tunasubiri mvua tu. Lakini tuna barabara nyingine ya kutokea Sengerema inakwenda itapita kijiji kimoja kinaitwa Butonga Nyamabano, inakwenda Nyamabano itakwenda moja kwa moja mpaka Nyanzenda Migukulama, inakwenda Busweru Katoma, inakwenda Karebezo. Hii ni barabara mpya kabisa ambayo Mheshimiwa Rais katoa pesa zake inapasuliwa. Kwa hiyo ni njia mpya ambayo inakwenda kutengeneza uchumi mkubwa katika majimbo mawili Sengerema na Buchosa ambayo iko ndani ya wilaya Sengerema. Lakini tuna barabara ambazo za halmashauri hii ambazo zinapata pesa za TARURA. Tunatengeneza barabara ambazo tunafungua barabara nyingi kupita kiasi. Tuna barabara ya Sengerema nani Tabaruka Busurwangili Mami Bitoto kwenda Buyagu ina milioni 700. Tuna barabara nyingine ya TARURA ambayo inatengenezwa ni kutokea Tabaruka kwenda Nyibanga kwenda Kishinda, hii ina milioni 300. Lakini tunazo barabara ndogo ndogo Tabaruka Ibondo.
Naam. Sasa kwa wakati huu wa mvua na mwaka huu kulikuwa na mvua ya El Nino pia.
Ndio
Vipi hali ya barabara kwenye jimbo lako?
hali ya barabara sio nzuri, hali ya barabara sio nzuri. Tuna sasa hivi tuna kama tunafukia mashimo kwanza.
Kwa kuna udharura unafanyika katika kuweka hali sawa.
Udharura tunaofanya kwa sababu hizi mvua zina kipindi kifupi. Leo ni tarehe 15, tumebakiza kama wiki mbili tu hizi mvua zitakata kwa mujibu wa majira yetu sisi ya Sengerema, yani ya kanda ya Ziwa.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kata mvua hizi barabara zinatengenezwa. Barabara Kamanga Sengerema inawekewa lami kilomita 3, lakini tumepata pesa tena ya kilomita 7. Kwa hiyo itakuwa ina kilomita 10. Mkandarasi yuko site. Lakini tuna barabara nyingine ambayo ilikuwa inawekewa lami ya kutokea Sengerema kwenda Nyiunge Buchosa. Mkandarasi kidogo alileta matatizo, kampuni moja ya Uturuki ambao walileta matatizo, walikuwa na dai advance, lakini walifanya kazi kule Kyela wakapewa advance, walikuwa hawajamaliza. Kwa serikali wakaingia nao mgogoro, walikuwa wamemterminate, lakini nasikia wamekubaliana wataleta mitambo, nafikiri mwezi huu wataanza kufanya kazi hiyo ya barabara hiyo ya ujenzi wa lami. Lakini tuna ujenzi wa daraja, daraja linakwenda linajengwa vizuri sana. Sasa hivi daraja liko asilimia kama 90. Tumebakiza nguzo mbili tu daraja lile liungane la GPM Kigongo Busisi. Tunamshukuru sana Mama Samia. Lakini madaraja tu yaliyojengwa Sengerema, tumejenga daraja la milioni kama 700 katika barabara ya Sengerema Ngoma. Hii kuna daraja inaitwa Bugakala. Huu mto umeua watu wengi sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na hivi tu Mheshimiwa Rais hajapata nafasi ya kuja Sengerema, lakini angekuja kawaona watu wa Sengerema ambavyo wangekuja kumpokea kwa kazi aliyoifanya.
Naam. Sasa kwa ujenzi wa miradi hii ya miundombinu yote ambayo inafanyika Sengerema, ni kwa kiasi gani imechangia kukuza uchumi wa jimbo lako?
Ndio, ndio. Imekuza uchumi kwa sababu mpaka sasa hivi ni kwamba njia zijafunguka kwa sababu ya mvua, lakini njia zikifunguka tu wananchi wamelima sana mpunga. Hizi mvua zilikuwa zina neema sehemu mbili. Sehemu moja imeharibu miundombinu, lakini sehemu ya pili tunapata mpunga ambao haujawahi kutokea. Yaani hatujawahi kupata mavuno haya toka yaani mimi nimejitambua. Yaani sijawahi kuona mavuno kama haya toka kuwepo sasa hivi.
Mmebarikiwa Sengerema.
Nasema mpunga tulionao tunaweza tukailisha Tanzania.
Eh.
Yaani wasilime watu wote, sisi Sengerema tu.
Mtulishe wote.
Sisi tunalisha kabisa Sengerema yote sisi. Kwa mpunga tulionao Sengerema kwa safari hii.
Mmetumia mbinu gani?
Hapana, ni maji tu, kwa sababu kule mabonde yetu si Sengerema iko chini. Kwa mabonde yote safari imejaa maji. Maji yenyewe ya wastani. Ni kwamba maji yanafurika, yanaingia ziwani, yanabakia. Kwa sisi tunaendelea kulima. Hatuhitaji irrigation kwa sasa hivi. Ila kwa huko mbele ya safari irrigation ni muhimu. Ila kwa kipindi hiki hata hiyo irrigation ilikuwa ina msaada tena kwa hali ambayo ilivyo, kwa sababu wananchi walikuwa wanafurahia hii hali. Lakini kwenye miundombinu tena tukawa tumepigwa. Lakini kwenye kilimo tuko vizuri sana.
Aha.
Lakini jingine ambalo labda nikueleze ambalo limefanyika kwa ukubwa sana katika jimbo letu sisi la Sengerema, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ni kwamba yani hali ya utulivu wa kisiasa nchini hili linachukua moja kwa moja mpaka kwetu sisi kote, lakini mfumo wake wa kubadilisha viongozi, Sengerema tulibadilishiwa viongozi na wamekuja vizuri. Tuna mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi, kwa tuko na waheshimiwa madiwani, tunafanya kazi vizuri. Tuna tatizo tu la mapato, watu walikuwa sio waadilifu, lakini wote watu ambao sio waadilifu wote tumewaondoa.
Nakwenda vizuri.
Alikuwa amebakia DT tu, alikuwepo DT kwetu kidogo hakuwa mzuri, naye tunashukuru Mheshimiwa Mchengerwa naye katubadilishia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, katuletea afisa mipango yuko, tunakwenda naye vizuri. Kwa swala la miundombinu tuko vizuri, swala la kiutumishi tuko vizuri, lakini miundombinu sasa ya jengo letu la halmashauri tumerekebishiwa jengo la mkuu wa wilaya kwa ukubwa sana, lakini tunajengewa jengo la utawala katika halmashauri yetu linakwenda vizuri na tunakwenda katika hatua za mwisho.
Naam. Tukiacha masuala hayo, Mheshimiwa Tabasamu, umezungumzia kwa upande wa kilimo, tumegusia kilimo cha mpunga Sengerema, kuna mazao gani mengine
Ndio. Ndio. Mazao mengine tulionao sisi tuna pamba. Mvua hii ni nyingi, pamba tutakuwa na pamba nyingi. Na mihogo mingi imezama. Yaani sisi ambacho tumekipata na mahindi tumepata.
mwaka huu?
Tumepata mahindi kwa ajili ya chakula, mahindi yapo, lakini kikubwa zaidi ni swala la mpunga. Mpunga umepatikana mwingi. Nilikuwa nataka kusahau katika miundombinu ni kwamba tunajengewa feri mpya ya Buyagu Mbalika. Hii feri kulikuwa kuna boti zilikuwa zinafanya kazi katika eneo hilo. Hizi boti zilizama miaka ya 70 kuja miaka ya 80. Kwa wale wananchi walikosa vivuko. Kwa wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni kwamba hiki kivuko kinakuja kuondoa kabisa sintofahamu ya matatizo kati ya Buyagu na Mbalika. Huo mji wa Buyagu hii ni kama tarafa, ni tarafa ya Nyanchenche. Lakini mji wa Buyagu ulikuwa na jineri. Na katika hiyo jineri yake na yenyewe ilisimama kwa ajili ya kuharibika na wenzetu wa Nyanza kama walifilisika. Lakini tunatafuta wawekezaji pia watakao kuja kuwekeza katika kilimo cha pamba kutengeneza jineri. Sasa huu mji wa Buyagu, kile kivuko cha kwenda kutoka Buyagu kwenda Mbalika kinakuja kurudisha kabisa uchumi wa Buyagu.
Na kimefikia hatua gani kwa sasa?
Kimefikia sasa hivi kiko asilimia kama 55. Kwa hiyo asilimia 55. Nawaambia tu wananchi wa Buyagu, wananchi wa Buyagu na kata ya Kishinda, kata mbili ziko pale zinategemea kile kivuko. Lakini kuna kata nyingine ya Igarula wanategemea kivuko hicho. Tuseme ni tarafa nzima ya eneo hilo uchumi wao, kwa sababu Buyagu na Mbalika, Mbalika upande wa Misungwi na Buyagu upande wa Sengerema, tunakwenda kufungua uchumi sana mkubwa sana. Lakini tuna kivuko cha MV Sengerema, baada ya daraja kukamilika kitatolewa kile kivuko cha MV Sengerema kinapelekwa Irunda. Kuna mji unaitwa Irunda. Pale Irunda kuna kivuko kinaitwa Luchelele upande wa Nyegezi. Ni karibu kutoka Sengerema ni kama kilomita 23 kwenda mpaka Irunda, na kutoka Irunda kwenda Luchelele kilomita 2. Ndio njia pekee ukichukua Busisi, Kamanga na kivuko kingine cha Mkombozi kule. Kivuko pekee kitakachokuwa karibu kutoka Sengerema kwenda Mwanza ni hicho kivuko cha Irunda.
ambako tunapeleka MV Sengerema. Na ile MV Ujenzi ambayo ilikuwa inafanya kazi kati ya Irunda na Luchelele tunaipeleka Karumo. Kuna kijiji kinaitwa Karumo. Kwa hiyo itakuwa inatoa huduma kati ya Karumo kwenda Mwanza. Kwa hiyo kwa wananchi wetu wote sasa tutakuwa tuna vivuko vya kutosha. Tuna kivuko cha Kamanga Feri, tuna kivuko cha Mkombozi, tutakuwa tuna kivuko cha MV Ujenzi, tuna kivuko cha MV Sengerema Luchelele, tuna daraja la Busisi, upande mwingine tuna Buyagu tena.
Mtakuwa na usafiri wa uhakika.
Kwa hiyo kwa swala la Sengerema usafiri mimi nitakuwa nimemaliza kabisa. Kwa hiyo tuna swala la umeme. Kwa swala la umeme bajeti yetu mwaka huu tunakwenda kuweka vitongoji viwili viwili vinakwenda kuongezwa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini, wanakwenda kuongeza vitongoji viwili. Kwa swala la umeme liko vizuri sana, na mifumo ya kuomba umeme kwa online na yenyewe inakwenda vizuri, lakini tunaiomba serikali tu ituletee nguzo, kwa sababu bado tuna miji katika mji wa Sengerema umeme bado ni tatizo, na tunakwenda vizuri. Tuna tatizo tu la miundombinu ya barabara za mitaa kwa Sengerema na swala la masoko. Safari hii ndo tuko katika swala la ujenzi wa masoko. Kwenye bajeti yetu tumeweka masoko kama masoko 11. Lakini katika bajeti hii pia tunarekebisha mialo yetu iweze kufanya kazi kuingizia mapato. Lakini kwenye masuala ya sekta ya michezo pia tuna ujenzi wa uwanja wa michezo wa Sengerema Mnadani. Ni uwanja mkubwa tunaojenga kisasa, na sasa hivi uwanja uko 50%. Yaani ujenzi wake uko 50%. Tutakuwa na, yani kwa Mwanza ukiondoa uwanja wa mpira wa CCM Kirumba kwa mkoa wa Mwanza.
Utafuata wa kwenu.
Kwa hiyo kiwanja kitakachofuata cha pili kwa ubora kitakuwa ni Sengerema.
Naam.
Kwa hiyo hata Nyamagana itakuwa haifiki katika ubora wa kiwanja cha Sengerema.
Na mtazamaji, huyo ni mbunge wa Sengerema mkoani Mwanza, Mheshimiwa Hamisi Tabasamu.
Ndio. Ndio.
Tunazungumza naye katika jimbo langu akitueleza yale mazuri ya huko Sengerema na yale ambayo wanataraji kuyafanya.
Ndio.
Kwa hiyo tutarajie mpaka 2025 Sengerema itakuwa mpya kabisa.
Ndio. Nasema swala la utekelezaji wa ilani kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa Chama cha Mapinduzi swala la utekelezaji wa ilani hatuna shaka. Ni kwamba wao wana CCM wa jimbo la Sengerema ndio watakaosema. Yani mtu aliyeko nje ya Sengerema hawezi kujua yaliyofanyika Sengerema, ila walioko Sengerema wananchi ndio wanajua. Kwa mfano juzi nimemsikiliza na mkurugenzi wa uchaguzi wa CCM Isagafu anasema kwamba safari hii tunakwenda wa organization, anasema tunatafuta wabunge ambao watakao kwenda kwa wananchi bila kukoshwa kwa dodoki. Kwa mimi kwa Sengerema kweli mimi sihitaji hata sabuni. Sihitaji dodoki wala sabuni kwa Sengerema.
Umetakata kwa maji ya Ziwa Victoria.
Yani mimi yani wananchi wao ndo wanajua Tabasamu je anahitaji dodoki au hahitaji dodoki.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tuko vizuri.
Sasa kwa upande wa sekta ya madini, Mheshimiwa Tabasamu, wana Sengerema wananufaikaje na sekta hii?
Ndio. Ndio. Nasema bahati nzuri sekta ya madini tumepata mgodi, na leo umemsikiliza waziri anasema kampuni ya Spurs ndio imenunua hisa zote 84% katika mgodi ule ambao mwanahisa alikuwa ni Opcot. Kwa majibu ya leo ya serikali kwamba mgodi utaanza kudondosha jiwe la kwanza mwanzoni mwa mwaka 2025. 2025. Kwa hiyo tayari ameshanunua na tarehe 18 anakuja Tanzania. Wanakuja kwa ajili, yani tarehe 18 ni kesho kutwa. Wanakuja kusaini mikataba na kodi wameshakubaliana tayari, kodi wanakuja kulipa kodi za TRA kwa ajili ya manunuzi. Baada ya hapo capital gain ile anakuja kulipa withholding tax na kodi zote zinazotakiwa. Baada ya hapo tayari anakabidhiwa mgodi wake.
Kwa sasa mtaanza kupata CSR za uhakika.
Na serikali imepata 20% badala ya 16, wale Spurs wamekubali kutoa 20%. Kwa majibu ya leo kwanza amenifariji sana Mheshimiwa Waziri wa Madini. Kwa hiyo na wanasengerema tayari wanasubiri sasa. Pale tunategemea CSR kupata zaidi ya dola milioni 6 kila mwaka. Lakini bado kuna service levy, lakini bado kuna uchumi ule wa kuzunguka. Watumishi watakuwa ajiriwa, lakini wakati huo huo bado wananchi sasa mmoja mmoja watafanya biashara. Kwa tunategemea Sengerema kuwa mpya. Lakini kwenye ardhi pia nilikuwa nimesahau, tunakuja kupima viwanja vya industrial park kwa Sengerema, zaidi ya viwanja vinakuja kupimwa zaidi ya viwanja 2000. Lakini tunapima viwanja vya makazi na tumeupima mji wa Busisi viwanja kama 5800. Kwa tuko vizuri.
Kwenye hilo swala la ardhi. Kwa hiyo tunategemea Sengerema tunakuja kuibadilisha kwa kiwango kikubwa.
Naam, tuendelee kuzungumza na Mheshimiwa Hamisi Tabasamu, mbunge wa Sengerema. Amezungumzia masuala mbalimbali ambayo yamefanyika katika jimbo lake. Sasa tukizungumza Sengerema hatuwezi kuacha kuwazungumzia wavuvi. Sekta ya uvuvi ni kwa namna gani wavuvi wa Sengerema nao wamenufaika katika awamu hii ukiwa mbunge?
Katika sekta ya uvuvi, yani lazima nikiri ni kwamba katika uvuvi hatujafanya vizuri zaidi, kwa sababu kule kuna uvuvi haramu. Tunapambana na uvuvi haramu. Ni kwamba tulikuwa tuna jumuiya zetu, vikundi vyetu vya BMU, hao ndo tumewaboresha, lakini tumebadilisha pia maafisa uvuvi, yani kuwatoa sehemu kuwapeleka sehemu nyingine, kuwabadilisha. Tumelifanya hilo jambo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, kwa sababu ukisema tuko vizuri ni kwamba tunao wafugaji wa samaki asilimia ngapi? Ni kwamba kwa wavuvi waliopo, wavuvi tulionao sisi wanaofanya kazi kwa ajili ya uvuvi wa kufuga hawazidi 10% ya wavuvi wote, wanategemea Ziwa Victoria.
Na wanategemea Ziwa Victoria.
Wameweka vizimba ndani. Tunaye Mchina anafanya vizuri kidogo katika kata ya Katunguru, katika eneo la kijiji cha Mabanda. Lakini tunao wavuvi wengine ambao wanafuga, akiwemo Meck Sadiki aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anafanya vizuri, yani ndio mfugaji wetu mkubwa.
Naam.
Yuko katika kijiji cha Kamanga, yeye anazalisha mpaka mbegu, lakini anafuga tena katika kijiji kingine cha Karumo. Kwa wafugaji wengine tulionao sisi wanafuga katika kijiji cha Karumo sio wengi. Kwa tuna wafugaji tuseme katika upande wetu wa Sengerema hawazidi wafugaji 30. Wakati sisi tuna wavuvi zaidi ya 3,000. Kwa hiyo wavuvi 30 ambao ni wanafuga samaki. Sasa ni wastani wa 1%. Wavuvi 30 ni 1%.
Kwa hiyo kuna mipango kwa ajili ya kuwaendeleza pia.
Kuna mipango mikubwa. Kwa hiyo wizara imechukua hatua hiyo mpaka kuweka wavuvi hawa vijana ambao wameungana, wamepewa mkopo wa uvuvi katika hizi boti tulizoziona. Sisi tunao kama wafugaji, wavuvi vikundi viwili vimebahatika. Lakini tunavyo vikundi vingine vya wachakataji wa dagaa. Kwa ndo sasa hivi tunawashughulikia kupata nyavu kutoka Arusha. Zile nyavu wakapata nafasi ya kuanika. Dagaa wetu walikuwa wanaanikwa chini katika mchanga. Sasa hivi wamezuiwa kwa ajili ya masuala ya afya. Kwa tumepata tabu kidogo. Kwa hiyo sasa tunakuja kutengeneza dagaa wetu kwa kiwango cha juu sana. Lakini tunao wenzetu wa Uganda ambao wamekuja kutufundisha namna ya kuzikausha zile kwa kutumia mwanga wa jua, miale ya jua ile. Kwa hiyo hata kama jua halipo tunaweza tukawakausha wale dagaa. Kwa hiyo ndio tunasubiri, mipango inaendelea.
Naam.
Kwa hiyo tuna ujenzi wa masoko, tunajenga soko la Nyampurukano la samaki, lakini tuna mwalo wa Bungonya tunaurekebisha, tuna mwalo wa Chifufu tunaurekebisha, tunao mwalo wa Rugongo, tuna mwalo mwingine ambao unaorekebishwa, mwalo wa Chamabanda Mchangani, lakini tuna mwalo mwingine tutakaorekebisha ni mwalo unaitwa Kahorogo, mwalo wa sehemu moja inaitwa Mlaga Ihogoro, lakini tuna mwalo mwingine wa Buyagu na tuna mwalo wa Kaningu. Mimi na mialo kama 7 hivi, mialo maarufu ambayo inaingia katika kurekebishwa safari hii. Lakini swala la ufugaji pia, wafugaji wetu wa ng'ombe bado wafugaji wa kulisha. Sisi tuna tatizo, wafugaji wetu bado hawakubali kunenepesha ng'ombe. Tunaingia katika darasa hilo na wengi wanataka kuona mpaka viongozi wamefanya. Kwa mimi mwaka huu Mungu akinijalia taanza kunenepesha ng'ombe ili waone mbunge sasa.
Kwa hiyo tutakuwa na shamba darasa.
Watakuwa na shamba darasa kwa mbunge. Mbunge atakuwa ananunua ng'ombe, anawanenepesha wao waje waone. Wakiona mimi nanenepesha, basi nafikiri wafugaji wote wanaweza kukubali katika jambo hilo. Tunarekebisha minada yetu. Tunairekebisha minada na magulio yetu Sengerema kwa ajili ya kuuza kuku, kwa ajili ya kuuza ng'ombe na mbuzi. Kwa hiyo tuna mnada wa Sima ambao tunakwenda kuboresha, kuunganisha mnada wa Sima badala ya kuwa na gulio siku tofauti tufanye siku moja kwa ajili ya kutengeneza uchumi. Lakini tunatengeneza mnada mpya wa Ibondo, mnada mpya wa Ngoma ambako ndiko kwenye mgodi Igarula kule kwenye mgodi huu wa Nyanzaga. Kwa tunatengeneza kule mgodi, lakini tuna minada mingine ya mbuzi midogo midogo ambayo tunaiboresha. Kuna sehemu moja inaitwa Nyanzumla, kuna sehemu moja inaitwa Rusikwi, kuna mnada wa Nyampande, na tutafungua mnada mpya tena mwingine Wa mbuzi kwenye kata ya Buzilasoga.
Mtazamaji, ndivyo tunavyokamilisha mazungumzo yetu katika kipindi cha Jimbo Langu. Tumezungumza hapa na mbunge wa Sengerema mkoani Mwanza, Mheshimiwa Hamisi Tabasamu, na kusikia yale ambayo yamefanyika huko Sengerema na yanaendelea kufanyika. Mimi ni mtangazaji wako Flora Mwano, na kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata.